Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nakaribisha tena mara nyingine Samuel wa Sasa, YouTube, TikTok na FB. Nilikuwa nimeahidi kwamba ndaleta ujumbe wa 66 ambaye ni ujumbe ambaye ni alama ya mnyama, lakini ujumbe huu ni hakika ni kwamba huwa ni mrefu, maana ulianzia mbali na hata mahali umefika ni parefu sana. Nitataka kuzungumza tu ambapo utaweza kujisomea kwa sababu ya muda, na nitagusia gusia tu, na kama pia una ufunuo zaidi vile Mungu anaweza kuwa amekufunulia, comment pale, so that pia nami nikajifunze kwako. Usiwe tu mbishi ama usiwe mtu wa kuangalia tu mahubiri ya mtu na unapita umenyamaza, umeangalia, umeview, lakini hauwezi comment kitu. Comment pale, kama kuna kutoa maoni, toa maoni na Mungu atakubariki. Tunapokutanika katika mtandao huu ni njia moja au nyingine ya kuweza kuwasilisha mawazo ama maono kwa kufaidiana. Wewe unifaidi na mimi nikufaidi, na Mungu atubariki sote, kwa sababu Mungu ametupa nafasi hii tu tuelimishane kupitia mtandao huu na kurekebishana, kwa sababu muda wa kufikia ni mdogo na we muda wa kunifikia pia labda ni mdogo, lakini naomba tusikie hii ujumbe na Mungu ataweza kukubariki. Sitasoma kitabu, lakini nitakuwa natoa tu vitabu so ukajisomee. Haswa sana kuna hii maono ya 66 inaanzia mbali sana. Kitu cha kwanza inaanza na tawala mbili. Tawala ya kwanza ilikuwa ni kanisa mwanzoni kabisa, watu walikuwa wanapenda kanisa ama dini, lakini ikaja ikabadilishwa kwa kumalizwa nguvu kupitia hii nguvu ambayo inaizungumzia leo ya mnyama. Ikaweka tawala ya kwanza ikawa sasa ni serikali, then kanisa iko hapo ndani. Lakini mwanzo ilikuwanga ni kanisa alafu serikali iko humo ndani ama ulinzi. Na ilianzia kama kitabu cha Ufunuo wa Yohana 4:10 ambapo mfalme Nebukadneza aliona ndoto. Alikuwa ni mfalme wa kipekee baada ya ufalme zote kuweko za kina Samueli kumpatia Sauli, Sauli akampatia Daudi, na taifa zingine zilikuwa na ufalme, kings, kings, kings. Na ufalme ulikuwa mbaya sana. Mfalme akisema neno lake linafuatwa, akisema anataka kichwa cha fulani kesho kinaletwa, akitaka hivi, haikuanga mambo na katiba ama nini. Hiyo ilikuwa ni utawala wa ufalme wa dunia. Na ndio maana Daniel alipoambiwa atafsiri ndoto za huyu mfalme, Daniel alishtuka sana. Ilikuwa hiyo ni Ufunuo wa Yohana 4. Daniel alishtuka sana kwa sababu akawa anajiuliza, kwani Mungu pia anaweza ongea na mtu kama Nebukadneza, na isitoshe ni mtu wa mataifa mengine? Daniel alishtuka sana kuona hivyo, maana anaamini kabisa Mungu hawezi ongea na wafalme wakatili kama huyo. Ilikuwaje Mungu akamtolea maono? Kwa hivyo ilikuwa imemshtua, but ilikuwa inaonesha wazi tawala zinaenda zikibadilika badilika badilika badilika, na tutaenda kusoma pale kwa wanyama kidogo. So ufalme huu unakuja unaanza kutokea pale, wanakuja paka wanapelekwa Babiloni, wanatekwa napo nani Daniel wako katika Babylon, wako katika mahali pa Nebukadneza, na mfalme anaona maono. Lakini ikawa ndio mwisho wa utawala wa ufalme unao unaishana, ikawa falme zinabadilika zikibadilika zikibadilika. So hapo ndipo Danieli akamwambia mfalme maneno kama hayo ya kwamba hiyo Danieli 4:28. Mfalme akaambiwa kwamba kwanza, amini, kabla isifike 28, mfalme akaambiwa kwamba wewe utakuwa na mti, ndoto uliyoona ilienda mpaka juu mbinguni, ukajitwalia huko, mti ukafika mbinguni, matunda yake ikaujaza miti yake ama branch zake zikajaa dunia, ikaonekana kila mahali, na matunda yake ikalisha kila kiumbe, wanyama wakajificha chini ya uvuli wake. Baada ya wanyama kujificha chini ya uvuli wake, anasema kwamba na ndege wa angani wakawa wanakula. Sikia nikwambie, ni mti gani unaweza enda mpaka mbinguni? Ni kitu ambacho huenda kilileta mafanikio ambayo watu walipata faida kwa hicho kitu ama kwa huo utawala. Na mpaka sasa ukisema kwamba wanyama wakakaa chini ya uvuli wake, sasa ukienda porini uwe ndovu ama uwe kifaru ama uwe simba, ndio utaelewa na maanisha nini nikisema wanyama wakakaa chini ya kivuli chake bila kupata madhara. Ama upatikane na kasungura na watu wa wildlife, ndio utajua na maanisha nini inaposema wanyama wakapata kivuli chini ya mti wake. Kwa hivyo utawala huu ulipata nguvu, na ulipopata nguvu ulilinda paka viumbe, ulilinda paka wandege, ulilinda vitu vyote ambao Daniel anazungumziwa hapa. Kwa hivyo kitu chochote kinachofanyika duniani kimeandikwa katika Biblia.
Na inasema mti huo ulipendeza, na hakika watu ambao wamepata utawala kupitia kwa uongozi ambao ulikuwa wa king saini wa marais wako na nguvu sana ya kifedha, walipata maelekezani, ilitajirisha na ikaendelea mpaka sasa. Itafika mahali kwamba Mungu atakuwa hana maana, bora uko na hizo vitu, uko na hiyo basi, Mungu atakuwa hana maana. Na hapo ndipo hii mnyama anakuja anapata nguvu kupitia pale. So ukisoma hiyo inasema ufalme huo hautakuwahi kuwa kama huo. Na ndio Daniel alipokuwa anampa hiyo maono na hiyo maelezo 4:28, mfalme akainuka akasema, mji nilioujenga, mji wa busara, kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, kwa mamlaka yangu mwenyewe, ili uwe wangu. Hakuweka Mungu hapo, kwa nguvu zake, kwa mamlaka yake. Kilichotokea ni nini? Hapo hapo Biblia inasema roho ya mnyama ikamwingia, roho ya binadamu ikamtoka, akakaa miaka 7 akikula nyasi. Lakini Mungu alikuwa amesema asiuawe, ila shina lake lifungwe na nini? Na minyororo, liachiliwe, ili hiyo roho idumu mpaka ingoje hii sita sita tunaiongeleanga, ndio waje aimalize kabisa hiyo roho iliyo ndani ya wanadamu. Sasa tuangalie kiburi kilifanyika hivyo, Mungu akashusha moto. Tuangalie kiburi cha pili kilipatikana wakati wa Lutu. Watu wanasema tumwabudu Mungu, hao wanakataa, wanaabudu sanamu, wanalala wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume. Kilichotokea Sodoma na Gomora ilichomwa. Tukiangalia mnara uliojenga Babeli ama Babylon, Babeli, walikuwa wanasema hatuna haja ya Mungu, si tujifanyie mnara, twende moja kwa moja kwa Mungu, si hata tufunge, si tumrespect, tutaenda moja kwa moja. Kilichofanyika ikaangusha. Tuangalie mtu anaitwa Herode alipomshika Petro, amini Yakobo, akamkata kichwa, akamshika na Petro, akasema kesho katwe. Bahati mzuri Mungu akamwokoa Petro, akatoka gerezani. Alipoongea maneno watu akasema, ah, sauti yako si yako, ni kama ya Mungu. Kilichotokea ni nini? Alikufa hapo hapo na wadudu akatoka tumboni. Kwa hivyo malengo ya mwisho wa dunia haiji kabla hakujatokea kitu ambacho wanadamu wote watakishujudu wakisema huyo ni Mungu, huyo ni kama Mungu. Basi hapo ndipo kipenga na parapanda. Ndio maana Biblia inasema mtakapoona chukizo haribifu limesimama patakatifu pangu, asomaye na atambue na aelewe. Tutasoma lakini huko mbele. Sasa naguzia tu, lakini nitakuja mpaka tufanye hesabu. Nitakapokanyaga kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ukisikia tu nimeanza kusoma Ufunuo wa Yohana penye huko, usitoke, fuatilia tu, maana sasa nimeanza na Danieli ili nikueleze ilianzia wapi. So wakati waliendelea wakawa katika huo mfumo, ndio maana sasa dunia imefikia mahali utawala ukatoka wa kings, tutasoma, ukakuja wa kupiga kura, tutasoma na tutafungua na hao wanyama ambao wametajwa pale, nikieleza tu kidogo. Ikatoka pale ya wanyama ya kupiga kura, ikakuja sasa ya usomi na kupiga kura na katiba ambayo tuko nayo sasa hii. Tumetoka hapo tunaenda ya nne ambayo tutaizungumzia pia, ambayo inazungumzia tutaiongelea hiyo ni teknolojia na mambo mengine, but for now na rekodi kidogo kidogo so that uweze kuupload ama kuona isikuchokeshe, ili iweze kuingia mahali popote, maana kuna watu wanataka hizi jumbe pia ziwasaidie. Kwa hivyo na mi mwenyewe ndo technician nakata, alafu nakuja na part B, na Mungu akubariki. Sasa nimegusia tu hapo, lakini pale mbele tunasonga. God bless you.